Kama kuhani tusubiri kwanza, wanafamilia wamalize shughuli. Tutaingia tukishajaza. Tutaingia wote. Tunaomba tupite sanitizer afu tusitoe mikono. Sanitizer iko huko. Mzee Hassan, Mzee Hassan, Mzee Hassan, Mzee Hassan.
Mzee sana anaitwa. Mzee sana anaitwa.
Sasa tuseti hiyo stendi yetu sasa.
Bora. Eneo sana kwa sababu unafanyaje sasa? Hata stendi unafanyaje? Kwa sababu hapa ilitakiwa ufanye namna hii kwamba mgeni anakuja anafika pale, inaingia hivi, anakuja anaongea hapa.
Nani stendi yetu tuiseti wapi?
Hamkimbii tena kule. Maana kusema tu nikisema niweke sasa hapa, alafu anaongelea nje, hauwezi. Ukishapeleka utabidi tunakimbizana na picha zinatingisha. Sasa mwingine anakusukuma kule ndani, unakanyaga watu. Twende. Atakuja mwingine mkubwa, mwingine tutafanya hivyo hivyo. Kwa sababu kile pale cha kuambia pale eneo limekuwa kidogo finyu. Sasa tuna namna ya kutembea. Umeona eh?
Lakini jamani, mimi mpaka msibani pia mnaanza kufanya nani?
Dogo dogo sana huyu. Mimi nishakwambia. Hadi nimekwambia uje ukae nyumbani kwangu kula ufurahi. Haina shida. Kuna wewe nani chukua kadi.
Nipe kadi kidogo.
Tuseti basi hiyo stendi yetu kabisa.
Nipe kadi alafu nipampu chap basi.
Tuseti kwanza hiyo stendi kwanza.
Hapa stendi hapa stendi tumekubaliana na huyu kwamba tutaambia nilirekodi mimi.
Umeirekodi huku? Kasema umerekodi. Nipe basi nipampu chap chap.
Umesikia? Sasa namwelekeza kwanza kwa meza stendi ni hivi.
Sasa
Unanisikiliza? Ndio kwamba tukichukua stand tukaifix hapa tunaambia ndani tunanyanyua tutamshika zaidi, bora tutembee na hii. Tuambie eneo hili, tuambie angalau angeweka hapa, kamera zinakaa mbali, tuna sign.
kwa hiyo tunafanyaje? Kuna kadi nyingine.
Wana sign, tunatoka nayo tunaenda ndani, inakuwa sehemu ambapo inaonekana.
Kasema
Sawa. Tungefanya kazi kwa raha sana, lakini hapa kadogo. Sawa. Bwana mzee, sikiliza wewe. Huyu ndo chifu kutoka na chifu bosi wangu.
naomba waziri.
Huyu waziri mkuu.
Waziri Mkuu Kikwete basi.
Mimi sina ridhaa
Huyu ana sasa nani anaye mwenye ridhaa kati ya wewe na huyu?
mwenye kamera.
Sasa mwenye
Kaniambia nikwambie wewe.
Sasa mimi napiga picha.
sasa upiga picha wewe ndio director. Kwa sababu utaniambia tu tukarekodi wakati mimi kadi nimetoa kumpa huyu.
Ndio nafanya.
Ndio nakwambia wewe.
Sasa sikiliza, kama kuipata nitaipata, lakini kuja tumalize basi zoezi, sababu naweza ikaumwa hapo mtu anaingia mwingine.
Ngapi sasa nataka kutumia sasa hivi.
Kama tumemkosa nani ulikuwa?
Ulikuwa amekataa.
Alikuwa kaniambia pale, alafu kaniambia
Basi sasa hivi nifanye kitu kimoja.
kwa sababu
Unafanyaje?
Sasa sio nikwambiaje bana.
Sababu sasa ningekuwa nina kadi ya pili ningepachika huko sababu.
Kwa sababu hapo kadi ya pili sina.
Kwa niaba ya serikali nzima tumepokea taarifa ya msiba wa mzee wetu, kiongozi wetu, Rais mstaafu wa awamu ya tatu, kwa masikitiko makubwa, na kwa kuwa taarifa ilikuwa ya muda mfupi wa kuugua kwake, sisi kama serikali na Watanzania wote tumepata mshtuko ambao sasa tunajua pia na familia imepata mshtuko zaidi. Tuwasihi katika
Ukoo wake na kipekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu msiba wa namna hii tunaweza tukakiri baada ya msiba wa Mwalimu wa zaidi ya miaka 20 iliyopita, ndio tunapata tena msiba mwingine mkubwa kama huu kitaifa. Sasa kwenye hali ya misiba, msiba huzoeleki hata siku moja, na Msiba tukiri huu umetokea kwa ghafla, japo mimi binafsi naweza nikakiri kusema kwamba mwenyewe alitabiri kifo chake, kwa sababu alinihakikishia kwamba hatafikisha umri wa miaka 86. Akasema kwanza nimeshafikisha 70, nimeenda 80. Kinyume chake hata maandiko yameandika ni taabu tu hapa duniani na msuguano na msongo wa mawazo. Sasa ni kweli hakufikisha ile aliyotutamkia. Tunafanya nini? Limeshatokea. Kwa kuwa limeshatokea, kwa Benjamin William Mkapa ametuachia zawadi kubwa sana wa Tanzania, zawadi ya maisha yake. Kitabu alichokiandika My Life My Purpose, maisha yake, na akayaweka zawadi kwa Watanzania, yaani kwa kizazi hiki na vizazi vijavyo, ni maarifa aliyotuachia. Na maandiko yanasema kuwa na maarifa ni bora kuliko kuwa na nguvu. Kwa hivyo maarifa haya aliyotuachia yatatunufaisha sisi, kizazi hiki na vizazi vijavyo na dunia kwa ujumla, kwa sababu maandishi yanadumu na yataendelea kudumu. Kubwa kwake jingine ni kiongozi wa kipekee, ni baba wa kipekee, ni mwanadamu wa kipekee, alivyokiri aliyoyaona wakati akiwa rais, akiwa ndani ya mfumo, na baada ya kutoka kwenye urais akajifanyia tathmini, yale mazuri akayasema na yale ya udhaifu wake ambayo alijifunza ndani ya mfumo akayaweka wazi, ili vizazi vingine viweze vikajifunza, yasije yakatokea kama yale yaliyotokea wakati akiwa ndani ya mfumo. Kwa hivyo ni viongozi wa kipekee sana ambaye anaweza akakiri kwamba hapa nilishauriwa vibaya, hapa nilitenda visivyo, lakini sasa tukitokana na makosa haya, au ule msemo unaosema wahenga wanasema makosa yetu ya jana japo yasikitisha sana, ni mafundisho yetu ya leo na kesho. Alijifanyia tathmini mwenyewe, yani na kujifanyia tathmini mwenyewe akiwa kabla ya kuondoka duniani, badala ya wengine kumsemea akasema hapana, wacha nijisemee mimi mwenyewe, nikiri udhaifu wangu. Lakini kwetu sisi wa Tanzania, katika mimi nikiwa mwanasiasa kwenye eneo la kisiasa, nilikuwa nafika hapa nyumbani, tunazungumza mengi, anatupa busara zake, uzoefu wake, lakini tunaweza kumuita ni baba wa mageuzi, kwa sababu yeye ndiye alichukua madaraka kwa mara ya kwanza kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa hapa Tanzania, na serikali yake ya kwanza kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2005 alijitahidi sana kuhakikisha mfumo huu unaendelea, na hasa awamu yake ya pili ya 2000-2005 kuweza kutushirikisha sote kwa pamoja, tuweze tukazungumza meza ya mazungumzo, kuzungumza na chama kimoja kimoja, kuzungumza na vyama vyote, ili kuwa na mawazo shirikishi, mawazo ambayo yanajumuisha wote kwa pamoja, na kuona kwamba kwa kuwa mfumo huu tumeshakubaliana nao, namna gani ya kulea, namna gani ya kuhakikisha mfumo huu unaendelea kwa maslahi ya wote. Na mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi na tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Tufanye nini ili mtihani huu mkubwa au zawadi tutakaweza kumpa, kwa sababu alikuwa rais wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi vya siasa, ni kuhakikisha tunafanya uchaguzi ambao utajenga historia ya kumwenzi Benjamin William Mkapa. Tutamwenzi vipi? Ni kuwa na uchaguzi ambao utakaolinda haki msingi za binadamu, utakaoifanya Tanzania iwe ni sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi, uchaguzi ambao haki itatendeka, na haki ikitendeka amani itakuwepo. Kwa hivyo kipindi hiki, mtihani huu aliotuachia, nakumbuka 2015, huu uchaguzi uliopita 2015 alishiriki kikamilifu. Mimi binafsi nikiri, tulipishana kwa ndimi zetu. Kuna kauli aliyoitoa akiwa kwenye majukwaa ya CCM na mimi nilimjibu Kwenye majukwaa ya UKAWA. Lakini baada ya uchaguzi kila mmoja alimkwaza mwenzake, lakini yeye ni mkubwa. Tarehe 6 ya mwezi wa 11 siku ya Ijumaa mwaka 2015, baada ya uchaguzi tu, baada ya rais kuapishwa Alhamisi, kesho yake tulikuwa tunazindua mfuko wa elimu wa Jimbo Katoliki la Moshi. Akatoa kauli yake hadharani kwamba yale tuliyokwazana kwenye uchaguzi tuyamalize, tuilee elimu ya Tanzania, tuwe na mjadala wa kitaifa wa namna bora ya kuifanya elimu ya Tanzania iwe ni bora, elimu ya Tanzania yenye kutoa mwanga, elimu ya Tanzania ambayo itasaidia dunia ya leo ya sayansi na teknolojia. Haya maneno aliyatolea kule Moshi, na akasema basi yale yaliyopita kwenye uchaguzi hebu tuyasahau, kwa sababu yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na akaita waandishi wa habari akasema mbele yenu na mbele ya Baba Askofu Isaac Amani, akakata keki akanilisha hadharani kwamba tusahau yaliyopita tuangalie yajayo. Yaani ni mzee au niseme ni baba aliyekuwa na uthubutu wa kusema hapa hapana, tulikwazana, tusonge mbele. Sasa utapata wapi wazee wa namna hii? Kwa hiyo yale ya udhaifu wa Tanzania ni waombe, na hasa na mitandao ya kijamii na mingine, hakuna mtu aliyekamilika, tuyaweke pembeni. Utamaduni wetu tunapofikwa na jambo la namna hii tunakuwa ni kitu kimoja, tunakuwa ni sauti moja, tunashirikiana sote kwa pamoja, na ninaamini tukishirikiana sote kwa pamoja na tukishikamana sote kwa pamoja kwa kumpitia Benjamin William Mkapa, uchaguzi wa mwaka huu Tanzania tuandike historia kwamba umekuwa ni uchaguzi wa kumwenzi Benjamin William Mkapa kwa yale maisha yake ya hapa duniani. Kwa hiyo maisha yake aliyofanya duniani yatakuwa ni sauti huru na hai wakati tutakapoulaza mwili wake. Akili zake, fikra zake, hisia zake, ile electromagnetic force kutoka kwenye moyo wake itaendelea kuishi na tutaitumia vyema ili kuhakikisha Tanzania inakuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Poleni sana Watanzania wote, poleni sana Mheshimiwa Rais, poleni sana familia yake na mzee wetu Benjamin William Mkapa. Zawadi uliotuachia iweze ikawa ni kielelezo na Mwenyezi Mungu aweze kukupokea uweze kuonja pepo iliyo njema, na sisi tuyachukue yote mazuri uliotuachia. Apumzike kwa amani.
Nisikilize.